Alikiba kwa muda mrefu sana umekuwa na mafans, supporters, umekuwa nao kwa muda mrefu sana, wamekusupport toka umekuwa ukifanya kazi zako mpaka na uko na label Kings Music. Hawa ni vijana ambao wamekuwa wakikufuatilia kwenye mziki wako, maisha yako na kila kitu. Una message gani kwao ambayo inaweza kaenda ikabadilisha maisha yake pale mtaani?
Ukiwa na talent, watu watajua una talent.
Yeah.
Even you utajua kama mimi na talent.
Yeah.
Mziki pesa yake iko mbali sana. Kama umededicate, you need to commit your time. Usikubali mtu akwambie kwamba una talent wakati watu wanaona una talent. Usikubali mtu akwambie kwamba utatoka lini wewe, lazima usote. No. Kuna watu walipita kwa shortcut na wakatusua.
Na wakatoka.
You never know. Mweke Mungu mbele, go straight focus na kitu ambacho unapenda kufanya. Mziki unahitaji commitment kubwa sana.
Yeah.
Fanya kitu ambacho kitaleta uasilia, uonekane uko unique. Usije kwa sababu Ali alifanya kitu fulani nataka niwe kama Ali. No.
Usikopi.
Kuja kama wewe, pengine tukupenda kama wewe.
Oh yeah.
Ukija kama Ali, Ali yupo. Utafanya kazi kubwa sana mpaka tuache kumpenda Ali, tukupende wewe kwa sababu una style kama ya Ali. You understand? Kwa ule unique wako utawafanya watu wakupe nafasi kutokana na wanahitaji vitu vipi kila wakati.
Yeah.
Ya mziki pesa yake iko mbali sana. Nzaa sana kikweli. Lazima uwe na fan base, u create fan base. Siku hizi imekuwa hivyo. Lakini zamani ukitoa ngoma una show kesho kutwa.
Imeita.
Hello. Ukitoa tu ngoma kesho kutwa unaenda kufanya show.
Kila mkoa unaenda.
Lakini sasa hivi utatoa ngoma sasa hivi you need to release ingine, release ingine, watu wakuamini kwamba unaweza au huwezi. Sio kama umebahatisha hivi. Unaelewa?
Yeah.
So wa commit to time yake, time zao katika kazi na muziki.
Oh yeah.
Swahili Radio. Stream, discover, share.